Maonyesho ya kilimo na biashara yanaandaliwa Mkomani katika kaunti ya Mombasa. Naibu Rais Rigathi Gachagua leo amefungua rasmi maonyesho haya. Gachagua amesema serikali imedhamiria kubadilisha kilimo kutoka kilimo cha kujikimu hadi kilimo cha ushindani wa biashara na kimataifa kupitia miradi iliyoandaliwa chini ya ajenda ya kiuchumi.
Government through the bottom-up economic transformation agenda is strategically focused to increase incomes for farmers through increased production, value addition and agro-processing. This will ultimately increase market access for various value chain commodities in existing and emerging markets in order to put money in the farmers' pockets.
Wakati huo huo, rais amesema kupunguzwa kwa bei ya mbolea kumesababisha kuongezeka kwa mazao msimu huu.
Increasing investments in edible oils, rice, cotton, coffee, beef, leather and dairy as our priority value chains. At the Edible Oils Crop Promotion Project, within the next 5 years, interventions through the projects anticipate to increase domestically produced edible oil from the current 80,000 metric tons to 240,000 metric tons.
Hata hivyo, Rigathi amewakejeli wapinzani wa serikali ya Ruto kwa kutomtambua ilhali mataifa ya Afrika yanamwenzi.
Tunataka kuambia viongozi wetu Kenya waangalie vile rais wetu ameheshimika katika bara la Afrika. Viongozi wote katika bara la Afrika wamemtambua Rais William Ruto kama kiongozi ambaye anaweza ongoza Afrika. Kwa hivyo wale wetu hapa wachache walikuwa hamtambui Rais William Ruto kama kiongozi wa Kenya, wanatakiwa wajiulize maswali.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.